Mshukiwa Omar Ali Mohamed maarufu Nyanya anayedaiwa kuhusika katika kisa cha utekaji nyara na ulawiti wa mwanablogu mmoja mjini Mombasa atasalia korokoroni hadi Ijumaa tarehe 15 mwezi huu atakaporejeshwa mahakamani ili kujua hatima yake iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Omar alikamatwa na maafisa wa idara ya upelelezi wa makosa ya jinai nchini katika mpaka wa Lungalunga, kaunti ya Kwale, akijaribu kutorokea nchi jirani ya Tanzania wiki jana na kufikishwa katika mahakama ya Shanzu hii leo ambako amesomewa mashtaka dhidi yake. Mahakama imeelezwa kwamba mnamo Septemba 12 mwaka huu, Omar na wenzake ambao hawakuwa mahakamani walihusika katika njama ya kumteka nyara, kumlawiti, kumdhulumu na kumnyanyasa mwanablogu huyo, madai ambayo mshtakiwa ameyakana mbele ya hakimu mkuu Robert Mbogo. Kulingana na ripoti za DCI, Omar alithibitishwa kuwa aliyekodisha gari lililotumika kumbeba mwanablogu huyo kutoka nyumbani kwake mtaa wa Bamburi hadi mahali alikodhulumiwa kimwili eneo la Bonje, na baadaye alisafirishwa hadi eneo la Mwakirunge alikotupwa kabla ya kuokolewa na msamaria mwema. Hata hivyo, wakili wa mshukiwa Chacha Mwita amekanusha madai kwamba mteja wake alikuwa akitoroka nje ya nchi, kwani kulingana naye mnamo Oktoba 9 mwaka huu Omar alisafiri kuelekea nchini Tanzania kwa shughuli za kibiashara na kisha kusafiri kurudi nchini Novemba 7 ambapo alikamatwa na maafisa wa DCI alipokuwa akiingia humu nchini. Kufikia sasa washukiwa wanne tayari wameshtakiwa katika kesi hiyo na kuachiliwa kwa dhamana, huku polisi wakiendelea kuwasaka washukiwa wengine wanaodaiwa kuhusika katika uovu huo. Winnie Chitaka, Mizizi.